Kwanza naitwa Maxence Melo, mkurugenzi mtendaji wa Jamii Media, waendeshaji wa mitandao ya JamiiForums na Fikra Pevu. Na niseme ni mkanganyiko, na niseme watu ni waoga. Na watu walivyosikia Maxence amekamatwa na amefikishwa mahakamani Kisutu, na kosa mojawapo likiwa ni kuwa na tovuti ambayo haijasajiliwa nchini. Niseme ukweli, hofu ilizuka na wengi nadhani ndani ya siku 7 tovuti nyingi zilibadilika kwenda .tz haraka sana bila kujua faida wala hasara zake. Na kwa sisi bado tunaendelea kuhamasisha kwamba mamlaka hata kama zitakuwa na sheria, sheria yoyote inayokuwa inatungwa basi isiwe innovation. Tujaribu kuangalia namna ya kuwasaidia vijana na Watanzania kwa ujumla wao ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa huduma bora kwa Watanzania wenzao. Kwa hiyo niseme ni uoga tu na hofu, lakini ukiwa na .com manake unatumia kikoa cha kimataifa ambacho kinaruhusiwa kutumika kwenye nchi yoyote. Lakini ukiwa na .tz una maana yake unatumia kikoa cha Tanzania. Unaonyesha uzalendo kwamba wewe unatokea nchi yako na ni utambuzi kimataifa kwamba ukiona tovuti yoyote ni .tz unajua ni kutokea Tanzania. Ukiona .uk unajua imetokea Uingereza. Ukiona .ke unajua imetokea Kenya. Ukiona .ug ina maana imetokea Uganda. Lakini kuna biashara nyingine ni zaidi ya nchi moja. Huduma kama ya JamiiForums si kwa ajili ya Tanzania peke yake. Ndio maana tuna ofisi Nairobi, tuna ofisi Kampala. Kwa hiyo inategemea huduma unayoitoa umewalenga watu gani. Kwa wale watu ambao wanawalenga wa Tanzania, hamasa ambayo tunaitoa kwa walio wengi ni kuwa kwenye kikoa cha .tz ili hata kwenye mitandao hii search engines uweze kutambuliwa kwamba uko nchi gani. Ukienda kwenye mitandao ukaangalia mtandao wa JamiiForums uko wapi, utaona imeandika Kenya, Tanzania, Uganda. Wazi kabisa kwamba hatudumii sehemu moja. Ni mtandao ambao umejitanabaisha ni wa kimataifa, si wa Tanzania peke yake. Kwa hiyo changamoto ambayo ipo ni kwa watu na uoga wao kwamba wanaposikia kesi moja kwa moja wanahukumu kwamba tayari hili ni kosa, ni bora nilikwepe kabla halijanifikisha pabaya. Hapana, ukiwa .tz, ukiwa .ke unaweza kutoa kimataifa, lakini unakuwa una utambuzi wa kwamba tovuti yako imetokea nchi gani. Lakini haimaanishi na kuzuia kutoa huduma yako kimataifa. Na ni aina ya uzalendo. Lakini sasa afikiria JamiiForums ingekuwa ni .co.tz, lakini tuna ofisi Nairobi. Ni wazi Wakenya wangesema hii kitu ya Tanzania tunaifanyia nini? Au Waganda wangesema hii kitu sisi haituhusu. Lakini kwa sababu sisi bado tuna mkakati wa kuwa kwenye nchi 10 ndani ya miaka 5 inayokuja, hatuwezi kujifunga katika nchi moja. Na kwa mtu yeyote ambaye anafikiria biashara yake kuwa pana sana, ni vigumu sana kujifunga katika nchi moja. Unaangalia namna ya kujipanua, lakini ndio maana tukasajili .tz na ndio maana tumesajili .ke na tunazo tayari tangu mwaka 2009. Lengo likiwa ni kwamba tutapokuwa na presence katika nchi hizi, kila mtu atapokuwa anatembea JamiiForums ukitokea Tanzania, utaona inatokea .tz katika nchi yako, lakini basically inayo run ni .com. Na hiki kitu unakiona hata kwenye Google. Google.tz unayoiona haimaanishi kila kitu cha Google kiko Tanzania, ila wanakuonyesha kwa kuwa tunatambua uko Tanzania, tunakupa huduma ukiwa unatokea Tanzania, kitu ambacho hata sisi wenyewe tuna mkakati ukifanya. Niseme kwa kijana yeyote au Mtanzania yeyote ambaye anafikiria kuanzisha mtandao, kusajili .tz ni uzalendo. Napendekeza kama unaweza sajili .tz kwa kuwa biashara yako inawalenga Watanzania. Lakini bado mimi naendelea kuwatoa hofu. Sheria hata kama ipo, sidhani kama inazuia, sidhani, na nimesema sidhani, sijatoa hukumu. Sidhani kama inakuzuia kuwa na mtandao ambao unatambulika kimataifa. Kama unaweza kujisajili katika kila nchi ukapata kikoa cha nchi husika, ni jambo jema. Lakini pia kama unaweza kutumia kikoa cha kimataifa, bado si jambo la kukuzuia wewe kufanya innovation unayofikiria kuifanya. Sheria zipo ili kuweza kukuhamasisha kuwa na uvumbuzi, na ningependa vijana waendelee kuwa wavumbuzi, wasikate tamaa. Bado fursa ya kufanya biashara ipo na ni fursa iliyo wazi kwa kila mtu. Nimekuwepo kwenye mitandao ya kijamii kwa takriban miaka 18 sasa, na niseme funzo ambalo mimi nalipata ni kwamba kipindi cha nyuma sisi ndio tulikuwa tunaenda kubembeleza magazeti yaanzishe tovuti, na tulikuwa tunaenda kuwasaidia na kusajili na kuhost sisi wenyewe bure. Ilifika wakati hata content tunawasaidia kuweka bure, lakini ilikuwa yani wanapuuza, nasema kwenye internet hakuna watu. Na kauli hii iliendelea kwa muda mrefu sana. Lakini pia ikumbuka hadi bungeni ilifika wakati taarifa ikionekana imetoka JamiiForums, anasema ni vitu vya mitandaoni vinapuuzwa. Kashfa nyingi kuanzia Richmond, EPA walikuwa wanasema ni vitu vya mitandaoni vinapuuzwa. Lakini kadiri muda ulivyokwenda likaja kubainika kwenye mtandao kumbe kunaweza kuwa na ukweli. Lakini pia kulikuwa na taarifa ambazo nadhani si sahihi kwamba wanaotumia internet Tanzania hawazidi watu milioni 3. Anayekwambia hivyo mwenyewe anatumia internet, lakini anakwambia watu hawazidi milioni 3.
Taarifa za sasa zinaonyesha tuna watumiaji wa internet takriban milioni 22 na vyombo vya habari vimebaini kwamba kumbe na mauzo yetu yanashuka kwa sababu hii hii. Kwa hiyo niseme mitandao ya kijamii haikwepeki. Chombo cha habari kitakachopuuza mitandao ya kijamii kinakuwa kimejipuuza chenyewe, kitakufa kifo ambacho wanasema ni natural death. Kwa sababu huwezi kukwepa nguvu ya mitandao ya kijamii, lakini huwezi ukaivamia mitandao ya kijamii kienyeji. Lazima ujipange, lazima uwe na mpango mkakati ambao ni endelevu, ambao utakuwa katika sekta hii. Kwa mwanahabari bado kuna fursa pana sana, hasa kwa mwanahabari. Tuna blogging Tanzania, lakini tunakosa professional blogging. Kwa hiyo kwa mwanahabari ambaye anataka kuingia kwenye mitandao ya kijamii, ni muhamasishe, wakati ni huu. Wakati ni huu kwa sababu watumiaji wa mitandao ya kijamii wanazidi kukua na hawatapungua, wataendelea kukua. Kwa hiyo kwa mwanahabari aichukue hii kama fursa kwamba blogs zilizopo bado tunakosa professional blogging, blogger ambaye amejikita kwenye kitu fulani moja kwa moja, si matukio. Lakini kwa wale ambao bado wako vyuoni, ni wahamasishe. Likija somo la new media wasilikwepe, ni somo moja muhimu sana kwa dunia inakoelekea. Niseme nilikuwa kwenye nchi moja ya kigeni ya nje ng'ambo, ambapo nimebaini roboti sasa zinaandika habari. Tunapofika wakati ambapo vyombo vya habari hivi vimeanza kutumia hadi roboti kuandika habari, mwanahabari asiyejisogeza kuweza kuelewa new media inavyofanya kazi ana wakati mgumu sana. Ni fursa sana kwa wanahabari kwamba ukuaji wa mitandao ya kijamii pamoja na changamoto zake, lakini ni fursa kwao kuweza kupata chochote katika nyakati kama hizi. Kwa upande wa mwanahabari au raia yeyote anayeamua kuingia kwenye sekta hii hasa ya new media, fursa zilizopo ni kama zifuatazo. Moja, kuna namna ya kutangaza. Lakini pili, hata kama wewe unaweza usitangaze, kwa sababu mwanzo unapoanza unaweza ukawa na traffic ndogo sana. Kuna wahisani wanaoona mitandao ya kijamii kama fursa na wanaoona namna unavyofanya kazi yako. Ukifanya kazi professionally, kuna wahisani ambao wako tayari kukupa grant, ruzuku ili uweze kuendesha blog yako. Kwa hiyo bado kuna fursa ya kuweza kupata pesa kutoka katika eneo hili. Lakini zaidi bado kuna fursa pamoja, mimi si muamini sana wa pesa. Si muamini wa kwanza pesa alafu kitu baadaye. Naamini kwanza kwenye utu kwa wananchi. Toa habari kwa wananchi, pesa inafuata. Cha kwanza, jenga msingi, jenga blog yako iweze kujulikana, jenga chombo chako cha habari kiweze kujulikana kina online presence ipi. Then pesa inakuja kuja yenyewe kwa sababu tayari umeshakuwa na audience inayojulikana. Niseme kwa mfano, Global TV Online. Global TV Online haikuwepo, sio? Miaka miwili iliyopita. Lakini Global TV Online kwa sasa imeshakuwa ni habari nyingine. Lakini kwa mwanzoni haikuwa na matangazo. Walikuwa wakifanya wakiwa na matumaini itakuja kuzaa, kwa sasa inazaa. Niseme huwezi kutarajia matunda pale pale. Na kwa vijana ni funzo hili kwamba huwezi, kwa mfano JamiiForums imeanza kazi back in 2002, mwaka 2002. Imekuja kupata tangazo la kwanza mwaka 2012, miaka 10 baadaye. Kwa kijana ni vyema atambue fursa yenye kuwa na maslahi mazuri haiji kirahisi sana, lakini ikipatikana imepatikana, na kuondoka si rahisi, na unatakiwa kujua jinsi ya kuendelea kuishikilia ili isiondoke. Miaka miwili iliyopita, mwaka 2015, tulipata fursa ya kufanya mkutano na TCRA. Tukaita bloggers, tukakaa nao, tukatengeneza kitu kinaitwa Tanzania Bloggers Network. Kwa namna moja ama nyingine kimesaidia kwa upande wa bloggers kuwa wamoja, lakini bado hatujawa na umoja wa watumiaji wa mitandao ya kijamii. Tumeanzisha asasi ya kiraia inaitwa 255 Netizens. Ni asasi ya kiraia, si umoja wa watumiaji wa mitandao ya kijamii. Ingawa yenyewe inajaribu kufanya advocacy kwa ajili ya uhuru wa kujieleza watumiaji wa mitandao na vitu kama vile. Lakini bado kuna changamoto hiyo ambayo na mimi binafsi naiona kwamba watumiaji wa mitandao ya kijamii hawana umoja wao kwa Tanzania. Wakenya wana umoja wao wa kwenye Twitter, wanajiita Kenyans on Twitter. Kwa Tanzania tunayo wanaita TOT, lakini bado haina nguvu ile ambayo watu wengi walikuwa wakitarajia ifanyike. Niseme bado ni fursa kwamba tunajifunza, haya mambo ni mambo mapya yanaenda kwa wakati. Ni wakati mwafaka wa kuwa na umoja wa wenye online presence, kuangalia namna ambavyo tunaweza tukawa wamoja. MCT sitarajii waje kututambua. Wanaona hata ripoti za siku za nyuma zilikuwa zitaji mambo ya mitandao kabisa. Kwa sasa hawawezi kukwepa kwa sababu na wameshagundua new media is media. Yawezekana it's new lakini still it's media. Lakini niseme sisi kama watumiaji wa mitandao ya kijamii tusipojitambua wenyewe na kuanzisha umoja wetu, itakuwa ni changamoto kutaka watu waliokuwepo tangu zamani kuanza kututambua. Ni vyema wenyewe tujitambue na kuwa na umoja wetu na tukausajili, kwa sababu mamlaka lazima zitatutambua na zitaweza kujua kwamba tupo na tuna exist.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.